Basi mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu, nipende tena kukualika katika kipindi hiki cha pekee ambacho tumekuwa tukiendelea na mfululizo wa mafundisho haya, na leo tu tutaangalia somo ambalo limekataliwa na viongozi wengi, hasa wachungaji, wahubiri wengi wamelikataa kulifundisha na watu hawalifahamu. Na tutaangalia kwamba tunahitajika sasa tuweze kuamka na kuweza kuamsha wale ambao wameshindwa kulifundisha somo hili na ili hali wanalifahamu. Basi kabla hatujaanza tuweze kufumba macho. Kama una nafasi unaweza ukapiga magoti tuweze kupata ombi. Baba yetu mwema, mtakatifu, ketie mahali pa juu mbinguni, tunasema asante kwa kuendelea kuwa pamoja nasi mpaka masaa haya. Tunashukuru kwa sababu umeendelea kuongeza mlango wa rehema kwetu. Umetupatia tena muda huu tuweze kuyatafakari maandiko yako. Tuhurumie tulipokataa baadhi ya kweli, tuliposhindwa kuhubiri kwa hofu ya kutengwa na kutukanwa na kudhihakiwa. Tunaomba ukatusamee. Somo hili likatuamshe tukasimame imara na kwa kuweza kutangaza injili yako. Kuwa pamoja na msikilizaji wangu, kuwa pamoja na mtazamaji, kwani tumeomba kupitia jina la Bwana Yesu Kristo, amina. Basi tunaendelea na mfululizo wa masomo ambayo tulisema tutaangalia. Kuna hili somo la matengenezo ya afya ambayo wachungaji wengi wamekataa kulihubiri katika makanisa yetu, na hili hatuwezi tukaficha kwa sababu ndiyo hali halisi. Wewe mwenyewe unaweza ukawa ni shahidi huko unakokaa. Matengenezo ya afya yanafundishwa tu kama vile hawa walimu wanaosoma duniani wanaposoma huko. Hapana, hatufundishwi sawasawa na elimu za kidunia. Leo ukikuta mtu anayefundisha somo la afya ni yule aliyepita kwenye shule hizi za kidunia ambazo zinafundisha kabisa kinyume na Mungu alivyoelekeza, na wakati nuru ya thamani na ya pekee ipo Mungu ametupatia juu ya matengenezo ya afya, kwamba tunatakiwa tule nini, tunywe nini, masaa haya, nyakati hizi za mwisho tunatakiwa tuleje. Na ujumbe huu nimeuleta kwa viongozi waupate, viongozi wote ambao wameitwa na Mungu katika kanisa lake, Waadventista wa Sabato, wamepewa nuru kubwa sana kuhusiana na hili somo, na lazima tuamshane, maana tusipofanya hivi hatutaweza kuokolewa. Kitabu ni kile kile cha Isaya 62 mstari wa 6 ambacho tulikwisha kuona. Inasema Isaya 62:6, nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku. Ninyi wenye kumkumbusha Bwana msiwe na kimya. Ukiona mtu anakuwa na kimya, haongei haya, huyo sio mlinzi. Nikiwa kimya siongei haya, mimi sio mlinzi. Tumeuliacha somo la matengenezo ya afya ambalo Mungu ametupatia. Hebu tuweze kuangalia katika kitabu kile ni cha Shuhuda kwa Kanisa, Testimony for the Churches Volume 1, Shuhuda kwa Kanisa, kitabu cha kwanza, ukurasa wa 486, aya ya pili, anasema matengenezo ya afya nilionyeshwa ni sehemu ya ujumbe wa malaika yule watatu, na umeungana kabisa kama vile kilivyo kiganja cha mkono, yani vidole na kiganja, the arm and hand with the human body, na mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo jinsi vilivyoungana hivi ndio ujumbe huo ulivyoungana. Anasema niliona kwamba sisi kama watu lazima tuchukue nafasi kubwa zaidi katika kazi hii kubwa ambayo tumepewa. Anasema viongozi, ministers, wachungaji, kila mhubiri na watu lazima tufanye jambo fulani katika hii kazi ambayo tumepewa. Lazima tuingie kikamilifu. Anasema watu wa Mungu hawajaandaliwa, hawajajiandaa kwa ajili ya kilio kikuu cha malaika yule watatu. Anasema wana kazi ya kufanya wenyewe ambayo haiwezi kuachwa kwa Mungu ili awafanyie. Anasema amewaachia kazi hii wao wenyewe kufanya. Anasema ni kazi ya mtu mmoja. It is an individual work. One cannot do it.
For another. Mwingine hawezi kufanya kwa ajili ya mwingine. Mwingine hawezi kufanya kwa ajili ya mwingine. Ndio kitabu hicho kinatueleza hivyo. Kitabu cha Testimony for the Churches, maandishi hayo ya blue. Hebu tuendelee hapo chini, maandishi hayo mekundu. Anasema kila mfanyakazi wa Injili, every gospel worker, kila mfanyakazi wa Injili anatakiwa ahisi kwamba kutoa maagizo au maelekezo kuhusu hizi kanuni za kuishi kiafya, namna ya kuishi kwa kumpendeza Mungu ni sehemu ya kazi yake ambayo amepewa. Anasema na kwa kazi hii kuna uhitaji mkubwa. Anasema na dunia itaweza kufunguka kusikiliza huu ujumbe ambao Mungu ametuelekeza. Hicho ni kitabu cha Mashauri juu ya Afya, ukurasa ule ni wa 40. Mungu anatueleza maelekezo hayo. Kwa hiyo tumewekwa kwa ajili ya kutangaza huu ujumbe, na wengi viongozi wameukimbia huu ujumbe, na hatutanyamaza kimya kuwaamsha, kwa sababu tusipowaamsha wapendwa, kuna kupotea. Anasema katika kitabu kile cha Isaya, tuanzie Ezekiel, kitabu cha Ezekiel 34. Sasa tuone hapo, tuone wamekaa kimya, hawataki kufundisha hili somo, na kuna ole hapa. Ezekiel 34 mstari wa kwanza. Neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, toa unabii juu ya wachungaji wa Israeli, toa unabii uambie, naam hao wachungaji. Bwana Mungu asema hivi, ole wao wachungaji wa Israeli wanaojilisha wenyewe. Je, haiwapasi wachungaji kuwalisha kondoo? Tunatakiwa kuwalisha watu ujumbe wa wakati huu. Ujumbe wa matengenezo ya afya umepuuzwa. Umepuuzwa kabisa, na huku ndio ujumbe wa malaika yule watatu. Ni lazima tuamke kuutangaza, kama vile tunapotangaza Babeli, umeanguka Babeli, tunapotaja mnyama, tunapotaja mambo mengine, lazima tuutangaze na ujumbe. Na ndio maana tuliuona kwamba kabla ya jaribio, tutaangalia kadri tunavyoendelea kwamba Danieli akakutana na jaribio la matengenezo ya afya, na sisi tumepewa matengenezo ya afya kujifunza. Mungu anasema ole kwa hawa walinzi aliowaweka kwa ajili ya kujifunza na kuwafundisha watu wengine kweli hizi muhimu. Maandishi meusi, kitabu cha Testimony Studies on Diet and Food. Kitabu hichi kinaitwa Ushuhuda, Testimony Studies, majifunzo ya shuhuda hizi kuhusiana na chakula, mlo na chakula. Ukurasa ni wa 80, aya ni ile ya 7. Anasema Seventh Day Adventist, Waadventista wa Sabato wanabeba kweli za muhimu sana. Anasema zaidi ya miaka 40 iliyopita Mungu alitupatia, Bwana alitupatia nuru hii muhimu juu ya matengenezo ya afya. Swali anauliza, but how are we walking in that light? Jinsi gani au lakini tunatembea vipi katika hiyo nuru aliyotupatia? Anasema wengi jinsi gani wamekataa kabisa kuishi kulingana na mashauri ya Mungu. Oh, anasema wengi wamekataa, wengi, na kweli ni wengi. Wapendwa, tunaamshana, amka. Usipoamka tutaangalia mbele nini ambacho Mungu mwenyewe amekielekeza. Anasema maandishi ya blue, as a people we should make advancement. Kama watu tunatakiwa tuweke utangulizi mkubwa kabisa, yani tuipe kipaumbele kulingana kabisa na nuru ambayo tumepewa. Ni kazi yetu kuelewa na kuheshimu matengenezo juu ya afya, kanuni za matengenezo juu ya afya. Anasema juu on the subject of temperance, kuhusiana na hili swala la kiasi, anasema lazima sisi ndio tuwe watangulizi na tulipe kipaumbele.
We should be in advance of all other people. Lazima sisi ndio tuwe kipaumbele. Sisi ndio tunatakiwa kuwa kipaumbele. Waadventista wa Sabato, hii nuru ya matengenezo ya afya tumepewa tuwe kipaumbele kwa ulimwengu. Kwa hiyo lazima tuwatangazie kile ambacho kinatakiwa kufanywa kama sisi tuliopewa nuru. Maandishi mekundu anasema maandishi mekundu hayo, anasema and yet there are among us, lakini kuna watu bado kati yetu ambao wamefundishwa kabisa, they are well instructed, wamefundishwa kabisa. Lakini anasema hata viongozi, even ministers of the gospel, hata viongozi ambao wamekuwa kabisa na ile heshima ndogo katika nuru ambayo Mungu ameitoa kuhusiana na swala hili. Wanakula kama wanavyopenda na wanafanya kazi kama wanavyotaka. Leo wanafanya wanavyotaka. Utakuta viongozi hawa wana nuru kabisa wamepewa ya matengenezo ya afya. Unakuta hawataki kufundisha ulimwengu, kufundisha juu ya matengenezo ya afya. Utakuta tu wao wanakula wanavyotaka, wanakula wanavyopenda. Sikiliza haya maelekezo Mungu ambayo anatupatia ili tuweze kuamka. Sasa hebu tuangalie kitabu cha Yeremia ambacho tulikwisha kukiona. Kitabu cha Yeremia 23. Yeremia 23 anasema mstari wa kwanza, ole wao wachungaji wanaoharibu kondoo za malisho yangu na kuwatawanya, asema Bwana. Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema hivi juu ya wachungaji wanaowalisha watu wangu, mmetawanya kundi langu na kuwafukuza, wala hamkwenda kuwatazama. Angalieni, nitawapatiliza uovu wa matendo yenu, asema Bwana, nami nitakusanya mabaki ya kundi langu katika nchi zile zote nilizowafukuza, nami nitawaleta tena mazizini mwao, nao watazaa na kuongezeka. Nami nitaweka juu yao wachungaji watakaowalisha, wala hawataona hofu tena, wala kufadhaika, wala hatapotea hata mmoja wao, asema Bwana. Ukikataa kupeleka huu ujumbe wa matengenezo ya afya, mchungaji, mhubiri, mwinjilisti, anasema Bwana ataweka wengine. Kitabu ni cha Shuhuda kwa Kanisa, gombo la 6, Testimony for the Churches, volume 6, ukurasa wa 378. Ukurasa wa 378 aya ya kwanza, maandishi hayo mekundu, anasema why do some of our ministering brethren, kwa nini kati ya viongozi wetu hawa wanaotuhudumia, ndugu zetu hawa, wanadhihirisha kidogo sana juu ya matengenezo ya afya? Anasema ni kwa sababu maelekezo juu ya kiasi katika kila kitu inapingana kabisa na mazoea yao katika kujitumbukiza. Anasema kwa nini hawa viongozi hawafundishi hili somo la afya? Kwa sababu wamejitumbukiza humo. Maelekezo haya hawayaishi kama Mungu anavyoelekeza. Anaendelea kusema in some places, katika sehemu nyingi, nyingi hili limekuwa ni kikwazo kikubwa kabisa katika kuwaleta watu na kuweza kuchunguza na kuishi na kufundisha matengenezo juu ya afya. Angalia mpendwa, katika sehemu nyingi hili somo limekuwa na gumzo. Watu hawapendi kufundishwa matengenezo ya afya juu ya ulaji, tule nini nyakati hizi za mwisho. Tutaona Mungu anaelekeza nini. Hebu tuendelee hapo, maandishi ya blue hapo. No man should be set apart. Mtu yeyote asiwekwe, asitengwe kama mwalimu wa watu, wakati mafundisho yake na mfano wake unapingana kabisa na shuhuda ambayo Mungu amewapatia watumishi wake kubeba juu ya mlo. Kama kuna mtu hataki haya mafundisho ya afya, matengenezo ya afya, Mungu anasema asiwekwe kama mwalimu au kama mfano kwa sababu mafundisho yake yanapingana kabisa na kile ambacho Mungu amekielekeza. Tuendelee hapo kwenye maandishi mekundu. Anasema, for this will bring confusion, kwa maana hili litaleta machafuko. Kutokuheshimu kwake matengenezo ya afya kunamfanya asifai kusimama kama mjumbe wa Mungu. Maneno haya wapendwa, yanatisha. Kama kuna kiongozi hataki kufuata maelekezo ya afya, asiwekwe kama mwalimu, kwa sababu hatafaa kuwaelekeza watu kama Mungu anavyoelekeza. Waadventista wa Sabato lazima tuamke. Lazima tuamke hapa. Lazima tuamke ili tuweze kupeleka huu ujumbe ambao Mungu ameweza kutupatia ili tuweze kuutangaza kwa ulimwengu. Hebu sikiliza kitabu cha Luka. Hebu tuende kitabu cha Luka. Luka 12, kitabu cha Luka 12, kitabu cha Luka 12, tuanzie mstari ule wa 47. Anasema, na mtumwa yule aliyejua mapenzi ya bwana wake asijiweke tayari wala kuyatenda mapenzi yake atapigwa sana. Na yule asiyejua naye amefanya yastahiliyo mapigo atapigwa kidogo. Na kila aliyepewa vingi kwake huyo vitatakwa vingi. Naye anasema waliyemwekea mana vitu vingi kwake huyo watataka na zaidi. Wapendwa wa Adventista, tumepewa nuru kubwa. Mungu anataka tuitangaze hivyo hivyo kama alivyotupatia. Much is given, much is required. Ametupa vingi, atataka vingi hivyo tena na zaidi, anasema hapa Luka. Hebu twende katika kitabu sasa. Kitabu hiki ni cha hicho hicho Testimony Studies for Diet, of Diet and Food. Ukurasa wa 74 aya ni ile ya 7, anasema lini wale wanaojua kweli, when will those, maandishi mekundu, when will those who know the truth, lini wale wanaojua kweli watachukua msimamo katika upande wa kanuni hizi bora za wakati huu na kwa umilele? Anasema when will they be true, ni wakati gani watakuwa wa kweli kuhusiana na kanuni za matengenezo ya afya? Anasema lini watajifunza kwamba ni hatari kwa kutumia vyakula vya nyama? Hebu sikiliza haya maswali ambayo nabii anayauliza, ambao ndio wahubiri wengi wamekataa, na ukiwapatia haya maelekezo wanatafuta visingizio vyao, wanatafuta vichaka vya kuweza kuficha mashaka yao. Hapa Mungu anauliza kwamba lini tutajifunza sasa ubaya wa matumizi ya vyakula hivi vya nyama, mpendwa msikilizaji, hasa nyakati za mwisho. Kwa wale ambao walifahamu hili somo, tutajifunza vizuri. Hili ni somo kwa ajili ya hawa waliopewa ujumbe huu kuutangaza kwa ulimwengu, lakini wameshindwa, hasa viongozi. Nasikitika sana, hasa viongozi wa Adventista wamekataa kufundisha kabisa fundisho hili, na ukilifundisha imekuwa ni vikwazo. Pitia nukuu ninazozitoa utaona kile ambacho ninakizungumzia kuhusiana na hili swala. Anasema I am instructed to say, ameongozwa au ameelekezwa kusema kwamba kama ulaji wa nyama hapo kwanza ilikuwa ni salama, anasema sio salama sasa. Anasema wanyama wenye magonjwa wanachukuliwa katika miji mikubwa na katika vijiji na wanauzwa kwa chakula. Tunaoishi nyakati za mwisho lazima tuanze kuachana na hivi vyakula ambavyo Mungu ametuelekeza. Vyakula vya nyama ni vibaya kwa sababu gani? Vinaharibu akili, vinaharibu ubongo, vinaharibu kutafakari mambo matakatifu, vinaharibu pia hata kuweza kuelewa nyakati tunazoishi. Tutaangalia kwa uzuri zaidi kadri tutakavyoendelea kujifunza. Utaona kwamba unapotumia vyakula vya nyama vinafanya mwili uwakwe kwa tamaa za mwili ambazo Mungu ndio anatuelekeza tuweze kuachana nazo. Kwa hiyo lazima tujifunze ili watu waachane navyo, watumie tu nafaka, mboga, matunda. Maana vyakula hivi Mungu amevitoa kwa wingi, vyakula vya nafaka vyote Vyakula vya mboga vyote, vyakula vya matunda vyote ambavyo amevitoa kwa wingi ili tuweze kula. Wewe utaona hata magonjwa yalipotokea, watu wakaanza kupewa ushauri, tumia sana vyakula hivi, mboga mboga, wanaoishi mijini hawapati hivi vyakula na nini. Ndio ujue sasa kuna umuhimu pia wa somo la kuhama kwenda kuishi vijijini, tutaliona, au mashambani, ili tuweze kuona ni nini tunatakiwa kufanya kabla hatujachelewa. Anaendelea kusema maandishi hayo ya blue, maandishi ya blue anasema viongozi wetu, our ministers who know the truth, viongozi wetu, wachungaji, wahubiri, wainjilisti wanaojua kweli hizi, wanatakiwa waamshe watu kutoka katika hali yao ya kupooza, paralyzed condition, na kuwaongoza kuweka mbali vitu vile ambavyo vinaleta uchu mbaya au hamu mbaya ya vyakula vya nyama. Kuna viongozi leo mpaka wanawashauri watu waendelee kutumia vyakula vya nyama. Mpendwa wetu, endelee uone nini Mungu amekisema kuhusiana na viongozi hawa ambao hataki kuamsha watu. Anasema if they neglect to reform, kama wanakataa kufanya matengenezo, anasema watakosa nguvu za kiroho na watakuwa chini kabisa, yani wataendelea kudidimizwa na kudidimia kwa kujitumbukiza katika dhambi. Anasema let those who know the truth, wale wote wanaofahamu kweli, anasema wanatakiwa waseme zikimbieni tamaa za mwili zinazopigana na roho. Ni kitabu hicho cha Testimony Studies on Diet and Food, ukurasa wa 75, aya ile ni ya kwanza. Ndiyo Mungu anaelekeza maelekezo haya. Kwa hiyo ndiyo Mungu anasema kwamba lazima tuamke, tupeleke ujumbe wa Adventista tuliopewa ujumbe, lazima tuufikishe kwa ulimwengu. Tunaufahamu vizuri, viongozi wanaufahamu vizuri sana, lakini wamekataa kutangaza. Somo hili ni kukuamsha mchungaji, mwinjilisti, lazima tuhubiri, maana ni ujumbe uliofungamanishwa kabisa na ujumbe wa malaika yule watatu. Kwa hiyo anaendelea kusema, hebu tuangalie hapa katika kitabu cha Mashauri juu ya afya, Counsels on Health, Counsels on Health, ukurasa ule wa 575. Anasema ukurasa wa 575 aya ile ya pili, anasema matengenezo makubwa yanatakiwa yaonekane juu ya watu ambao wanatazamia ujio wa Kristo mara ya pili. Anasema matengenezo ya afya hayana budi kufana kwa watu wetu. Anasema kazi ambayo haijafanyika bado. Anasema kuna wale ambao wanahitaji kuamshwa. Kuna watu wanahitaji kuamshwa, na ndiyo maana somo hili linakuamsha wewe kiongozi ambao unatakiwa kuhubiri kwa watu huu ujumbe ambao wengi wameukataa. Anasema wanatakiwa kuamshwa waone hatari ya ulaji wa nyama. Who are still eating the flesh of animals, wote ambao bado wanaendelea kula vyakula vya wanyama, na kwa njia hiyo wanadhoofisha nguvu za kimwili, kiakili na kiroho. Angalia mpendwa, anasema wengi ambao wameongoka nusu tu juu ya swala hili la matengenezo juu ya afya, anasema la ulaji wa nyama, watawaacha watu wa Mungu wasifuatane nao tena. Hebu sikiliza mpendwa, anasema wote ambao hawafundishi hili somo, hawaamki kuachana na vyakula hivi vya nyama, wataenda wasifuatane nao tena. Wewe unasafiri njia gani? Kama hawa watu wa Mungu wataachana na hivi vyakula, isome nukuu, irudie, maana kuna wahubiri na wachungaji hawasomi hivi vitu kwa kutafakari na kuona Mungu amesema, na kila alichokisema Mungu anasema kwamba hakiwezi kupita tu, lazima kitatenda mapenzi yake. Kila neno lililotoka katika kinywa cha Mungu litafanya mapenzi yake. Ndiyo maandiko yanayoeleza. Na tumeona Yeremia anasema kwamba kama tukikataa kufundisha ataweka wengine. Wapendwa, kuna somo hili la matengenezo ya afya na limetokea tena hata kwenye masomo yetu ya kesha la asubuhi. Utaona hata hili kesha la asubuhi tulilonalo leo na Mungu, Ni mafundisho yanatolewa katika roho ya unabii, lakini kuna watu bado wanapinga haya matengenezo ya afya. Kwako ambaye ni mgeni katika imani hii ya Waadventista, tutaendelea kujifunza zaidi, utaelewa kwa nini tunazuiliwa, kwa nini sasa hivi haturuhusiwi kutumia hivi vyakula, kwa sababu vinaharibu akili. Hatutaweza kutathmini vizuri mambo matakatifu. Kitabu ni cha Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza 6:19. Wakorinto wa kwanza 6:19 anasema hivi 6:19 Wakorinto wa kwanza: au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu mliyepewa na Mungu? Wala ninyi si mali yenu wenyewe, maana mlinunuliwa kwa thamani. Basi sasa mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu, mpendwa. Vyakula vya nyama nyakati za mwisho. Kwa wale kweli, kama unajifunza alama za nyakati, utakuwa umeshalipata hili somo. Jifunze vizuri, kawaelekeze wengine. Wale tuliopewa dhamana ya kufundisha, hebu tulifundishe somo hili kikamilifu kabla hatujachelewa. Mungu akuamshe. Na waombea wachungaji wote waliopewa dhamana ya kufundisha hili somo, wawafundishe kwa ulimwengu, maana ulimwengu utafunguka kwa ajili yake, tukiwaandaa kwa ajili ya ujio wa Yesu Kristo mara ya pili. Maana Danieli alikumbana na hili tatizo na sisi tutakumbana nao. Matengenezo ya afya kabla ya kufungwa kwa historia ya ulimwengu. Tuachane na vyakula hivyo, tutumie tu mboga, nafaka na matunda vikiungwa vizuri. Hivi vyakula ni bora kuzidi vyakula vingine. Wengi wahubiri wamekuwa wakihubiri tu mambo ya Walawi 11, wakiwafundisha watu waendelee kula kwa sababu wao wenyewe hawajui nyakati. Mungu anatuongoza kwa nyakati gani? Bwana akubariki. Kama una nafasi unaweza kupiga magoti tuweze kupata ombi. Baba yetu mwema mtakatifu, ketie mahali pa juu mbinguni, tunasema asante kwa wema wako na ulinzi wako ambao umeendelea kutulinda mpaka masaa ya jina lako litukuzwe. Asante kwa somo hili ambalo ni kwa ajili ya kuamsha wahubiri wote wa Injili ambao wanahubiri wanasahau matengenezo juu ya afya, matengenezo ambayo umeyafundisha kabla ya kufungwa kwa historia ya ulimwengu huu, lazima tuyafanye. Naombea wote wachungaji, wainjilisti, wahubiri, nikiwemo na mimi pia, tukaweze kulihubiri bila kuhofu wanadamu watasema nini, maana umesema ulimwengu utalipokea hili somo. Tusamee tulipokuwa waoga na kutafuta vichaka kuficha madhaifu yetu na kuficha tamaa zetu mbaya. Tusamee, tuhurumie. Leo tukafanye matengenezo kupeleka ujumbe. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba, amina.